Shukran sana Kasichana Masha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee sasa katika majengo ya mahakama ambapo mahakama ya Kiambu imeipa idhini idara ya DCI kumzuia kwa siku 2 zaidi mshukiwa utapeli wa ardhi ili waweze kukamilisha uchunguzi na kumfungulia mashtaka. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Kiambu Manuella Kinyanjui aliamuru Geoffrey Kiragu kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu, kesi hiyo ikitajwa tena Jumatatu tarehe 18 mwezi huu.
Idara ya upelelezi wa jinai ilikuwa imewasilisha ombi mahakamani kuomba muda wa siku 10 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wao katika kesi ambapo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Lesedi Developers anadaiwa kulaghai shilingi bilioni 3. Geoffrey Kiragu anatuhumiwa kujipatia pesa hizo kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa waathiriwa 500 akidai kuwauzia ardhi katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Mtu ile ametunyang'anya pesa amepatikana, na tuko hapa na tumefurahia kwa ile mambo imetendeka.
Tumegonjeka zaidi, ulcers ndio hizo, vichwa ndio hizo, migraines. Wengine wetu tuko hospitalized na unfortunately some of us, kuna kesi ya ambaye alijinyonga.
Viongozi wa mashtaka wakiongozwa na Augustine Gachagua na Lindsay Mugambi waliambia mahakama kwamba mshukiwa huyo alikosa kushirikiana na maafisa wa upelelezi na ndiposa alikamatwa. Upande wa mashtaka uliomba mahakama kukataa ombi la mawakili wa upande wa utetezi la kutaka mshukiwa huyo aachiliwe kwa dhamana ili kuzuia maafisa wa polisi kumkamata.
In the interest of justice, I'll grant police only 2 days to complete the investigations and prefer necessary charges. So we shall have the suspect, detained at Kiambu Police Station, and we will mention on Monday, that is the 18th.
Michael Mwandiga, Kurunzi Mashinani.